Hii ni IMBA Nasi Radio na mimi ni Salome Mlay. Pita pita mtandaoni. Nimepitia ukurasa wa Instagram wa Hans Raphael 14. Kuna breaking news hapa kuhusiana na Fei Toto. Jumatano ya kesho Fei Toto atakuwa na kikao kizito na viongozi wa Azam ili kujadili mkataba mpya. Awali kikao kilipangwa kufanyika jana Jumatatu, ila kimesogezwa mbele hadi kesho. Viongozi wote wa juu wa Azam wanatarajia kuwepo kwenye kikao hicho. Ehe, haya sasa. Hansi anaendelea kusema, vyanzo vyangu vimeniambia kwamba Fei Toto yuko tayari kusaini mkataba mpya wa miaka 2 endapo Azam FC watampa shilingi bilioni 5 kama sign on fee na mshahara wa shilingi milioni 100 kwa mwezi. Haya sasa, ngoja tupite na comment hapa. Jeni Daudi anasema wachambuzi mmemsaidia Fei kupanda thamani yake. Haya, Masudi anasema Azam nao waache ujinga jamani. Ka Mkokolo anasema 1 million per month signing fee 5 billion. Umeipa nini Azam? Dela akaendeleza mjadala hapa akasema hapo sasa. Mchaga Store akasema wananufaika naye kwenye biashara. It's Kenzo akasema kama ni hivyo wabaki naye tu. Seiga anasema mambo yasiwe mengi kaka. Nasari akasema waache kuchezea pesa na wao. Haya, huyu mwingine anasema mchezaji wa kawaida sana, ila siasa za Simba na Yanga zinampaisha. Huyu na Morris Abraham anaondoka. Huyu na Morris Abraham naondoka na Morris. Jamani, yeye anasema yani Faisal na Morris Abraham, yeye ataondoka na Morris. Haya, Miki akaendeleza mjadala akasema ameanza kujiona Lamine Yamal, anataka hela kubwa mno. Mbamba Spain anasema acha wivu, kama rahisi kucheza mpira nenda kacheze na wewe ulipo hizo pesa. Nasoro anasema tena wa kawaida sana. Afu nyie mnaosema wa kawaida mbona kama ni mashabiki wa Simba nyie, au ndio sizitaki mbichi hizi? Huyu yeye anajiita kabisa Simba Sports Club, anasema sijasema hajui kucheza mpira au hakuna sehemu nimesema mpira ni rahisi. Mr. Poda akasema kama unaondoka na Morris simngeenda tu, kwani mlikatazwa? Mbona mlichanga hela ili kumnunua yeye kama ni wa kawaida, ila vijana wa mudi. Mafia akasema huyu Faisal mmoja akiwa pale Simba timu itabadilika na anaweza ipa hata ubingwa. Unawezaje kumfananisha na Morris ambaye hana mchango wowote katika timu yake? Okay. Haya, huyu Simba akasema mchezaji anakosaje mchango kwenye timu? Mjadala huu umekuwa ni mrefu. Makamba akaendeleza akasema utakuwa sio mzima wewe, bila shaka kuna tatizo. Nasoro akasema ndio wakati wake, maisha ya soka mafupi, acha apige pesa. Malaika akasema yani media zetu zimempaisha ila thamani hiyo hana bana, huo ndio ukweli. He, mmeanza tena kumuonea wivu jamani. Nathan anasema kwenye maisha omba bahati aisee, jamaa na upepo sana. Ali akasema na mpira anaujua sana. Maduali akaendeleza mjadala akasema hakika bahati tu, hata mimi naona kwa sababu ukiangalia Tanzania wamekuja wachezaji wazuri tu, hawajapata nafasi kama ya Fei. Official Boy anasema miongoni mwa wachezaji walionufaika na siasa za mpira wa Tanzania ni Fei, maana amepanda thamani kubwa sana tofauti na kiwango chake. Haya, wanasema bwana, wakati wa Mungu ukifika, hata maji ukibeba kwenye kapu yanabebeka vizuri, hata tone alidondoki. Mkunda anasema zamani alikuwa Jerry Tegete, yule bwana amevuna sana hela kwa siasa za Yanga na Simba. Okay, huyu anasema awape na makombe sasa, sio anataka hela tu. Kwani mimi na Fei kama mimi ni Fei ningecheza Azam mpaka na staafu. Official Holness anasema hata mimi aise alafu. Engineer Odogu anasema ukionesha unaitaka Azam thamani inashuka, kwa hiyo dawa ni kutaka kuondoka na kuleta tetesi za kutakiwa na timu za Kariakoo. Kwa hiyo Azam wanaingia mkenge, wanaongeza bei. Haya ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kucomment hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Hans, ambapo kesho Jumatano Fei Toto atakuwa na kikao kizito na viongozi wa Azam ili kuongeza mkataba mpya. Kwako wewe una maoni gani? Endelea kuifuatilia Imba Nasi Radio kwa habari zaidi.